Kusherehekea miaka 30 ya Wachonga pale Mlima City siku ya tarehe 10 mwezi wa 7. Sasa hivi niko na Banana Zorro hapa, tupo kwenye mazoezi by the way, wanafanya mazoezi ya kutosha kuhakikisha kwamba show linaenda kudondoshwa la kibabe. Mambo vipi kaka?
Bana bab kubwa bana, asante sana.
Hongera sana. Naona mazoezi yanaenda vizuri sana.
Oh yeah, bab kubwa, I'm so happy. Yeah.
Boko la kutosha.
Hatari.
Unawezaje ku maintain? Unajua toka umeanza mpaka sasa hivi unafanya vizuri. Tukizungumzia live band unafanya poa. Ukija kwenye miziki ya kutoa mmoja mmoja unaua kinoma noma. Unawezaje ku maintain toka way back mpaka leo?
Cha kwanza love ya kitu ambacho nakifanya, mapenzi yake ni makubwa na Mungu amenipa kipaji, gift, kwa hiyo nakitumia vizuri na nafanya sana mazoezi pia nafanya sana mazoezi ya kitu ninachokifanya, so najifunza kila siku ya.
Okay. Tukizungumzia sauti, unajua kuimba live ni tofauti na unaingia unarekodi na nini, lakini sauti yako iko vile vile. Ni vitu gani maybe unavitumia kwa sababu mambo ni mengi?
Actually sijui kwa nini yani mtu anakuwa anasema anaweza kuimba afu hawezi kuimba live. Kama unaweza kuimba afu hawezi kuimba live, maana yake kuimba hujui tu. Sema labda umekuwa umeweza kwa sababu inaonekana kama umeweza, lakini sababu kama kuimba unaweza, maana yake unaweza. Na kusema kuimba live maana yake tu ni kushika microphone na vyombo vikapigwa na ukaimba nyimbo yako ile ile. So like kama mtu anapata changamoto zote za kuimba nyimbo yake mwenyewe, basi afanye tu mazoezi. That's it.
Na kuna swali ndio nilikuwa nataka nije kwa sababu unaona juzi kati hapo wanamuziki walikuwa wanatupiana vijembe, bwana hawezi kuimba live, sio aimbe live. Kwa hiyo tumerudi hapo.
Kwanza hata nafikiri hiyo level hata ya kuanza kushindana nani anaimba live nani hajui kuimba live, watu tu wapige tu muziki, kwa sababu tukianza kusema live za nani anaweza kuimba live nani anaweza kuimba live, tusema kuna mtu hapa anaweza kuimba live kama Ally Choki kweli jamani, kina Bob Rudala, kina Bizmani hao, wanamuziki ambao wanaishi wanapiga live kila siku. Kwa hiyo nafikiri kama mtu afanye tu muziki, afurahie muziki, labda kwa ajili ya show business, kuchangamsha games, au wanaweza wakabishana, lakini sidhani kama bado wamefikia level ya kubishana nani anajua kuliko nani. I don't think so. Yeah.
Eti, eh?
Yeah, hapana.
Wewe huwa unatumia kitu gani labda kwenye kutumia sauti na nini au
I just train. Yeah, na train, na train, na train tu. Kwa mfano kama leo hapa nimekuja hata sijapata hata breakfast kwa sababu nimesema niwahi mazoezini. So like yeah. Nothing. Cha msingi ni kuwa tayari.
okay.
Yeah, kuwa tayari kufanya warm up, kufuata misingi ya uimbaji kama vile mwandishi unavyofanya misingi ya uandishi, utafanya setup, utafanya nini? Yeah. It's the same in the music business, yeah.
Ni kitu kiko kwenye damu.
Oh yeah, oh yeah.
Nakupenda.
Oh yeah.
Okay. Bana, kwanza samahani sana kwa hili swali pengine. Tunaona mzee anaposti kwenye peji yake, ana maendeleo yake, afya yake kwa sasa, watu pengine wanataka kujua anaendelea vipi, kitu gani kinamsumbua.
Bado anaendelea na matibabu mdogo mdogo, lakini pia kitu kingine umri. Kwa hiyo so like yeah. Naye ni mzee wa social media, so yeah, so yeah.
Zangu. Okay, kwa hiyo yuko poa.
Yeah, anaendelea poa, sio poa 100%, lakini sababu still bado yupo kitandani. Huwezi kusema mtu ambaye yuko poa ni anasimama, anatoka nje, anafanya shughuli zake. So like yes, still bado anaumwa, lakini yes, tuendelee kumwombea. Yeah.
Kuelekea miaka 30 ya Wachonga, kuna kipi cha kuwaahidi Watanzania na watu ambao wanatamani pengine kukuona kwenye stage siku hiyo?
It's going to be the greatest, greatest, greatest moment, the best time of your life. Historic, yeah, sababu maandalizi ni mazuri, so it's going to be boom, it's going to be wow. Itakuwa nzuri sana kwa sababu muona mazoezi yanafanyika sasa hivi almost 2 months, yeah.
Kwa watu wajipange tu na hela zao.
Yeah, of course. So tickets zinaanza kuuzwa nafikiri next week inshallah.
Okay.
Yeah.
Basi sawa, mimi sina la ziada.
Weka maneno.
Tusubiri tarehe 10 mwezi wa 7.
Oh yeah. Tarehe 10 mwezi wa ngapi? Tarehe ngapi?
Tarehe 10 mwezi wa 7.
Wewe sema tena. Ah.